Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuvaa viatu vya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, nafasi ya makamu wa rais ilikuwa wazi. Hayawi hayawi sasa yamekuwa si mwingine bali ni Daktari Philip Mpango. Ni nini mtazamo? Ni nini maoni ya wabunge mbalimbali kuhusiana na hatua hii?
Hakukosea, na lazima tumpongeze kwanza na Mama Samia naye kwa kumteua Mipango. Kwanza ameondoa hata yale maneno maneno, hata wale watu kujipanga panga kusivyokuwa na akili. Lazima mimi nikwambie kweli, kuna watu walikuwa na vikundi vikundi vya kipuzipuzi, lakini hii ameondoa hata ile mipango na makundi ya watu. Kwa hiyo nampongeza sana kwanza Mama Samia, kwanza kumpongeza zaidi, na pili namtakia Bwana Mipango afanye mambo kwa weledi zaidi na afikishe Watanzania pale wanapohitaji, na ahakikishe kwamba hamwangushi mteule wake ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, Mama Samia.
Dkt. Mpango anafahamika kwa utulivu, ni mtu ametulia, ni mtu anafanya vitu kwa umakini mkubwa, lakini ni mmoja ya wasomi wachache sana wa nchi hii wanaoweza kusikiliza kila aina ya mtu. Tunalo tatizo kubwa sana kwa wasomi wa nchi hii, yaani fani za madaktari, wanasheria, wahandisi, si watu wanaosikiliza watu. Kila unachotaka kumwambia, wewe unanifundisha kazi. Kwa hiyo Mpango ni tofauti na wasomi wa namna hiyo.
Amefanya kazi nzuri, ameitoa nchi kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Hiyo ni yeye, kwa sababu ndiye aliyekuwa anaandaa ile mipango mpaka kufikia hapo. Matumaini yetu ni makubwa sana, sasa nchi itakimbia zaidi.
Ni mtu ambaye Tanzania kwanza, mtii, mnyenyekevu, msikivu, lakini ambaye umeona ana hamu ya kutunyanyua, sio tu kuelekea uchumi wakati tuliomo, lakini twende uchumi wa juu tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo ule Utanzania, ule uadilifu wake, ule unyenyekevu, ule utiifu wake, lakini ule msisitizo wake katika makusanyo ya fedha na matumizi imara katika miradi, inatosha kabisa kusema Mheshimiwa Rais amepata msaidizi madhubuti. Lakini Tanzania kwa kweli sasa imepata watu ambao naamini wataenda kuendeleza maono ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Fred Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.